Ebukobero berukhile bakhola.
Kwa nyumba, Linet ako wapi? Mwenzake akaniambia Linet tangu atoke saa 1 hajarudi. Tukasikia kuna mtoto amepatikana huko kwa mto ya kuchota maji, ameuliwa. Mimi nikashindwa na juu huko ng'ambo Em'mabwi na sisi tuko hapa Bukange Bukobero. Nikaona mtoto ni yeye, hata sweta alikuwa nao usiku akiombanga mwenzake. Nikaona amefungwa mdomo, amefungwa, ameshongwa, amenyongwa shingo, amefungwa kwa mdomo, ulimi iko nje, macho iko nje. Nikajua ni mtoto. Kama ni majambazi ya usiku sielewi, kama ni watoto wa rika yake wanasoma sielewi. Naomba serikali mnisaidie kuchunguza huyu mtu mwenye alifanya hii kishanga ama watu walifanya hii kishanga.
Linet ni mjukuu wangu. Mimi ningesema tu upande wa utengo, upande wa usalama, nasisitiza tu hivi, tumejua kwamba mchango lazima uwepo wakati unapokuwa na shida, lakini limit ya kuchangisha ama kusaidiana upande wa usalama ama wa disco matanga iwe limit yake iwe ni saa 1:30 na iwe imeisha, ili watu wawe na usalama wa kutosha. Kwa vile hii kitu ikiendelea mpaka saa 4 ama saa 5 ya usiku ndio inachangia wahalifu kuingilia hapo na kudhuru watoto wetu.
Kwa sababu tunashuku hii maneno ilitokea kwa kuwa tulikuwa na vyombo za muziki ambazo zilikuwa zinapika kwa matanga mahali pale, na kutoka hapo ndio asubuhi yake tukapata majeraha ya tukapata mauti ya huyu msichana Linet. So tunaomba sana serikali, DC uliongea wa Luanda, DC Wemuhaya na Dio ni watu ambao tunajaribu sana tuwapate hata kuona kwa mabaraza mkijaribu kuelimisha watu kwa hii maneno, lakini mkataliwa kwa maofisi tunabaki huku hatuwajui, na maneno ikifanyika tukianza kupiga nduru mnasema saa zingine mnaonewa, saa zingine mnasema watu hawataki. Lakini tunaomba ukiwa umeajiriwa kazi katika maeneo hii ya West Bunyore, jitume.
Na mtoto mwenye alikuwa anasoma grade 9. Na kwangu najiuliza, kweli mwenye alitenda hii kitendo ana akili kweli timamu?
Kupata habari ya kwamba mtoto ameuawa na ametupwa ndani ya kijito cha maji ilikuwa jambo la kuhuzunisha sana. Na hiki ni kitendo cha pili. Tuko na mama pia ambaye pia naye aliuawa some 2 weeks ago, wiki 2 zilizopita. Huyu mama bado ako mochari, mwili wake bado yuko mochari kule Butere. Bado tunafikiria vile tunapanga mambo ya mazishi ya huyo mama, tena mambo ya mtoto ndio hii imetokea. Kwa hivyo hichi kijiji chetu kimekuwa na mambo mengi sana ambayo si mambo mazuri. Mimi ningeomba ya kwamba dola za usalama na viongozi wetu wajitokeze wakuja watusaidie, kwa sababu kama vitendo kama hivi vitaendelea hivi, watu wetu wataogopa hata kuishi. Na haki ipatikane kwa huyu mtoto, haki ipatikane kwa familia ya huyu mtoto, kwa sababu hiki ni kitendo cha unyama. Leo ni Linet Okwisa, hatujui kesho ni mtoto mgani ambaye atafanyiwa kitendo kama hiki. Kwa hivyo yule mtu mwenye alifanya hii kazi, huyu mwenye alifanya hii hatua ya unyama, huyu anatakana achukuliwa hatua na iwe mfunzo kwa wale wengine.
Tunalaani kwa vikali sana kitendo cha unyama kilichofanyika, na uchunguzi bado unaendelea kufanywa, na kuna preliminary report ambayo tuko nayo ni kwamba kuna mtu ambaye aliweza kuonekana na huyo msichana masaa ya saa 12 ya jioni, na polisi wanazidi kufanya uchunguzi na tunaendelea kufanya uchunguzi ili kwamba tuweze kupata ukweli ya nani aliyefanya hicho kitendo cha unyama. Akakuja akapatikana huku ng'ambo nyingine kama ameuawa na amewekwa katika mahali watu wanachota maji. So mwenye kufanya hicho kitendo ni mtu ambaye anajua hapo mahali, na ndiposa tunazidi kutafuta na kufanya uchunguzi zaidi ili tuweze kubaini haswa ni nani aliyetenda hicho kitendo na alikuwa na nia gani. Na hiki ni mojawapo tu ya visa ambavyo vimetendeka kwa wakati wa hivi karibuni baada ya kumaliza Hizi disco matanga katika eneo letu hili.